Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi maalumu ambacho kinakwenda kujikita katika eneo la nishati, uzalishaji wa nishati katika nchi yetu. Kama ambavyo nafahamu, serikali iliyoko madarakani kwa sasa hivi inatekeleza mkakati wa kutengeneza uchumi wa viwanda katika nchi hii, na huwezi ukawa na sekta ya uchumi wa viwanda iliyo imara pasina kuwa na nishati ambayo ni ya uhakika, lakini si ya uhakika tu, nishati ambayo ni ya gharama nafuu. Kwa taarifa yako mtazamaji wa TBC1, kuna swala moja muhimu sana ambalo unatakiwa ulifahamu siku ya leo, na ndio maana crew nzima ya TBC1 imefika hapa katika eneo la mto Rufiji, eneo la Stiegler's Gorge, ambapo panajengwa mradi wa kimkakati wa kufua umeme megawatt 2115 zenye gharama nafuu na ambazo ni za uhakika. Kuna swala moja muhimu sana ambalo unatakiwa ulifanye unapokwenda kwenye sekta ya viwanda. Kwanza kabisa kwamba hakikisha unakuwa na umeme wenye uhakika lakini wenye gharama nafuu. Unapokuwa na umeme wenye gharama nafuu, bidhaa ambazo zinazalishwa katika viwanda vyako vitakuwa na gharama nafuu, na kwa maana hiyo zitaweza kushindana katika soko la kimataifa. Unapokuwa na umeme ambao una gharama kubwa, basi na bidhaa zako zitakuwa na gharama kubwa, matokeo yako hautaweza kushindana katika soko la kimataifa. Ndio falsafa ya serikali iliyoko madarakani ambayo inatekeleza mradi huu wenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 6.58. Nini ambacho crew ya TBC1 ambayo iko hapa katika eneo la Stiegler's Gorge, mahala ambapo ndipo panajengwa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere Hydroelectric Power. Ninachokwenda kuletea hapa ni mgeni wangu muda si mrefu, Mhandisi Kamugenyi Ruteganya, ambaye yeye ni mhandisi anayesimamia na kushughulikia ujenzi wa bwawa. Kwa neno la Kiingereza tunasema dam engineer. Huyu ndiye ambaye amepewa jukumu na utawala pamoja na meneja mradi wa eneo hili kusimamia ujenzi wa bwawa. Kwa taarifa yako, mradi huu una vipengele 9. Ndani ya mradi wa kujenga mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere Hydro Power Project kuna vipengele 9 ambavyo kwa manufaa yako nataka ufatane na mimi tunapozungumza uweze ukajua nini ambacho kinafanyika katika mradi huu. Mtaalamu, sasa tunaanza mahojiano yetu. Swala la kwanza kabisa tumeongelea hapa kwamba wewe ni dam engineer, kwa maana kwamba unasimamia ujenzi wa hili bwawa. Unaposema bwawa, mtu anaweza kaanzia bwawa lile ambalo vyura pamoja na kambare wanaogelea. Hebu wape taswira, hili bwawa lina la namna gani, ukubwa wake, upana wake, utaweza kukaa eneo gani kwa ujumla,
Asante mtangazaji. Hili bwawa sio bwawa la kuogelea chwao nini, ni bwawa la kuhifadhi maji ya kuzalisha umeme. Takriban ukubwa wa hii bwawa inaweza kuwa na ujazo wa cubic mita au mita za ujazo bilioni 34. Lakini ukuta utakaojengwa kwa ajili ya kuzuia maji hayo utakuwa na urefu wa mita kama 131 na urefu wake ni kama kilomita 1 na mita 50 ya 5,000 hivi. Mita 1,040 ndio urefu wake. Lakini inakwenda nyuma hilo bwawa kilomita 100 kutoka hapa tulipo mpaka kilomita 100 mbele huko.
ambao ni sawa na urefu wa kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze.
Sawa sawa, sawa sawa.
Ndio urefu wa daraja lenyewe,
Ndio urefu, au urefu wa bwawa.
na urefu wa bwawa.
Yaani bwawa ile ziwa lenyewe na kwenda nyuma kilomita 100. Hii bwawa urefu wake damu maana kwa maana ukuta ni mita 131 na horizontal, yani urefu wa kwenda hivi kwa kulala ni kilomita 1 na takriban mita hivi 40.
Labda mtazamaji angetaka kufahamu, unaposema cubic mita bilioni hizo ambazo umezitaja, unaweza ukafanya makadirio labda maji hayo yanaweza yakakaa katika eneo la Tanzania la namna gani, ili tu mtazamaji aweze kupata picha halisi.
Katika eneo la Tanzania hii itakuwa hapa tuliko hapa katika mkoa wa Morogoro na Pwani. Kwa hiyo ukienda pengine unapoweza kujaribu kulinganisha nako ni maziwa ya kawaida, lakini hamna.
Au ziwa Natron, ziwa Eyasi labda.
Ziwa Natron ni dogo kidogo, Eyasi ni dogo, Victoria ni kubwa sana, Tanganyika ni kubwa sana, lakini ukilinganisha katika mabwawa ambayo tunayo katika Afrika, hii inaweza kushika namba karibu ya 4. Kwa hiyo ni bwawa kubwa.
Vema sana. Twende katika eneo jingine ambalo watazamaji wangependa kufahamu. Leo hii tunapoongea, mradi huu utakwenda kutumia miezi 42.
Sasa leo tunapoongea hapa ni takriban miezi 21, ni nusu ya umri wa kutekeleza kazi hii. Hebu wachukue sasa watazamaji hatua moja hadi nyingine, bwawa hili limefikia wapi na litashughulika kujenga nini na nini mpaka sasa nakamilika kwamba hili linaitwa bwawa ambalo litahifadhi maji kwa ajili ya kuzalisha umeme katika Julius Nyerere Hydro Power Project.
Asante mtangazaji. Tukijikita kwenye bwawa, bwawa inatakiwa likamilike ifikapo mwezi wa 4 mwaka 2022 na umeme uanze kuzalishwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa sasa hivi tumeanza na uchimbaji wa msingi, na hapa msingi umefikia karibu 50% kuchimba msingi, lakini karibuni tutaanza kumwaga zege kuanzia mwezi wa 10 mwishoni, ambao ikianza kumwaga zege hilo itaendelea mpaka kufikia kumaliza kila kitu kwenye bwawa ifikapo hiyo mwezi wa 4 mwaka 2022.
Labda nini ambacho sasa unaweza ukawapa uthibitisho wa Tanzania kwamba kwa ratiba hiyo ni kwamba lazima ikifika huo muda kweli huu mradi kwa upande wa bwawa utakuwa umekamilika. Navyosema hivyo, nataka uambie Watanzania ni hatua gani ambazo ziko involved. Kwa mfano, labda kuna ukuta, labda kuna kitu gani ambavyo tayari vimefikia kiwango cha aina fulani.
Kuna vitu vingi kama uagizaji wa mashini za kuweka huko kwenye jumba la mitambo tayari imeshaagizwa na zitaanza kuja kabla hata tujafika mbali kwenye mwaka 2022. Lakini jumba la kuzalisha umeme lenyewe sasa hivi naona wanaanza kuchimba kuelekea chini kwenye msingi, itaanza kujengwa ifikapo mwisho wa mwaka ujao itakuwa nayo imeshatoka imeshakuja juu. Na vitu vingine kama daraja la kuunganisha huku kwa ajili kuwezesha mitambo iingie kwenye powerhouse, mwakani kwenye mwezi wa 6 itakuwa nayo daraja liko tayari na mitambo inaweza ikapita pale kuja kwenye powerhouse kuwekwa pale.
Shukrani sana. Mtazamaji anaweza akawa na tashwishi ya kujua hili bwawa litahifadhi maji cubic billions kama hizi. Nini nafasi ya bwawa hili katika mchakato mzima wa kuzalisha umeme? Nataka uambie watazamaji nafasi ya bwawa kwamba yenyewe inafanya nini mpaka umeme unakwenda kupatikana.
Labda nikwambie ni sawasawa na taa na mafuta. Haya maji ni sawasawa na mafuta. Kama mafuta yakikosa taa haiwezi kufanya nini? Kuwaka, si ndio? Na hii maji ndiyo nguvu inayoendesha mitambo. Kwa hiyo maji yakiwa kwenye bwawa na mengine yanaingia, haya yanaendesha mitambo, mengine yanakuja na replace haya ambayo yamekwenda kuendesha mitambo na kuelekea huko chini baharini. Kwa hiyo nafasi ya bwawa ndio hiyo, ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mitambo inafanya kazi muda wote katika maisha ya mradi huu ambao inakadiriwa kuwa karibu miaka 100.
Kwa hiyo kwa maneno mengine unaweza kusema kwamba moyo wa mradi huu ni bwawa hili.
Kabisa kabisa kabisa. Moyo wa mradi ni bwawa hili. Bila bwawa mradi hauwezi kuwa mradi sawa sawa. Hili bwawa ni moyo.
Mtazamaji wa TBC1, umemsikia mtaalamu hapa anasema kwamba huu ndio moyo wa hili bwawa, manake bila bwawa hili huwezi ukapata maji. Lakini pia bwawa hili sasa ndio msingi wa kuwa na umeme ambao hauna gharama, kwa sababu haya maji ni ya Mungu tu, yanashuka na mvua. Wewe unachofanya ni kuyadhibiti, alafu ukiyapitisha kwenye vile vijilango vidogo vinakwenda kusukuma zile mashine za kuzalisha umeme. Unafuatilia kipindi maalum ambacho kinakuletea taarifa muhimu sana juu ya hatua mbalimbali zilizofikiwa katika utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa bei nafuu, lakini umeme wa uhakika katika Julius Nyerere Hydro Power.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa alafu kwa kusitiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Mhandisi, twende katika ngwe nyingine. Ukiacha bwawa hili kuweza kuhifadhi maji kwa ajili ya kuzalisha umeme, bwawa hili lina manufaa gani zaidi ya kuzalisha umeme kwa Watanzania?
Asante mtangazaji. Bwawa hili lina manufaa mengi zaidi, vinginevyo isingekuwa linapendeza sana kuwa na kitu kimoja linafanya. Kawaida design zote unazofanya kwa mabwawa kama haya huwa ni multiple use, lazima uwe na matumizi zaidi ya moja, na hili itakuwa na matumizi mengi. Moja wapo ni Kupeleka maji chini kwa ajili ya umwagiliaji kule kwenye bonde huko juu, huko chini. Lakini jingine ni kupeleka maji kwa ajili ya mji wa Dar es Salaam. DAWASA watatoa maji hapa kupeleka Dar es Salaam, nayo ni mojawapo ya manufaa. Lakini mengine ni pamoja na nani? Na kuruhusu uvuvi kufanyika ambao unatawaliwa na utaratibu fulani. Maana hapa ni hifadhi. Kwa hiyo uvuvi ukifanyika itakuwa na utaratibu wake, na hiyo itakuwa na manufaa kubwa sana kwa sababu samaki watakuwa wengi sana kwenye bwawa kama hili. Lakini kingine kuna utalii. Hii ni sehemu ya utalii katika hifadhi ya Mwalimu Julius Nyerere. Utalii watakuja kuona bwawa lenyewe kwanza ukubwa lilivyokaa kubwa kama hili katika Afrika namba 4 ni kitu cha kujivunia, na watu watapenda kuona maudhui yake mengi. Lakini mengine ni manufaa kwa wanyama. Najua wanyama wanaokimbizana huku na huku kutafuta maji, kutafuta vyakula na nini, yakiwa na bwawa, kuna vitu vingine vinajiongeza katika sehemu ya bwawa, na wanyama wanakuwa na faida kubwa wanayoipata kutokana na maji ambayo yako muda wote ya kutosha. Kwa hiyo hii ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kusemekana kwamba ni faida, lakini kuna vingine ambavyo ukiwa na bwawa hili ni chachu kwa ajili ya maendeleo ya vitu vingine. Chachu kwa maana kama kuna mambo ya viwanda, kuna watu ambao watajiajiri kutokana na umeme kuwa mwingi katika nchi yetu. Viwanda vikubwa itakuwa na umeme wa kutosha kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuleta maendeleo ambayo tunayataka katika nchi hii. Nikikumbuka huko nyuma kwenye kule Pangani, Tanga Tanga huko, ilitangulia nini? Umeme. Mabwawa yale ya Hale, nyumba ya Mungu wapi, na mkonge ukapiki kutokana na viwanda vile vya mikonge na nini. Sasa na hii imeanza, tutakuwa na umeme wa kutosha sana kiasi kwamba kila anayetaka kuweka kitu chochote hapa ndani kinahitaji umeme, na umeme ndio driver ya maendeleo. Kwa hiyo vyote vitafanyika. Faida nyingi mno, faida nyingi mno.
Asante sana. Eneo jingine ambalo tuangalie hapa sasa, panakwenda kujengwa ukuta ambao utazuia maji, kwa maana sasa ndio kutengeneza hilo ziwa au bwawa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinajitokeza wakati mwingine tunasikia kimataifa kwamba wakazi walioko downstream wanaambiwa wahame kwa sababu kuna uwezekano wa bwawa kubomoka. Ninyi hapa kuthibitisha usalama wa Tanzania kumetumika teknolojia gani? Mmethibitishaje kwamba ni ukuta wa namna gani utakaojengwa kuhakikisha kwamba kama maji yamezidi yanakwenda katika njia za kutoroshea ambazo ni maalum, lakini ukuta pia haulegilegi?
Asante mtangazaji. Kusema kweli, si kweli kwamba mtu anaweza kuweka kitu ambacho kinahatarisha maisha ya wananchi wako hivi hivi, haiwezekani. Huu ukuta kuja kujenga, imefanyika utafiti toka miaka ya 70 mpaka sasa, imefanyika utafiti wa kijiolojia wa kila kitu, wa maji yenyewe yanavyokwenda, yanavyopatikana katika misimu mbalimbali, na design zilizofanyika zote zimezingatia hilo jambo kwamba kinachojengwa kitakuwa ni salama sana kwa watu wa chini, kwa sababu likibomoka bwawa, kwanza hasara unapoteza hicho tulichokitaka kupata kwenye bwawa hili, lakini maisha ya watu yataondoka pia. Kwa hiyo kuna bwawa lenye na mambo mengi ya kiusalama. Kuna vitu vya kuangalia kila leo, ni kitu gani kinaendelea kwenye bwawa ndani kwa ndani, kwenye zege letu kuna nini, kwenye mitikisiko kama ipo inakwambia, na kama kuna kasoro unaziona, unaweza kuchukua hatua mapema ya kupunguza maji, ya kufanya repair zote zinazotakiwa. Kwa hiyo na kama kuna kitu ambacho ni cha ajabu sana kutokea, bado kuna namna ya kufanya nini, ya kuwafahamisha wote ambao wanaweza kaathirika, na wao watatambuliwa kwamba jamani, hebu sogeeni, kuna kitu kinakuja, kama kuachia maji mengi zaidi, kupunguza mzigo kwenye bwawa. Vyote hivyo vimeangaliwa na usalama unahakikishwa.
Sawa, unaweza ukaona hapa kwamba uwekezaji ambao unakwenda kufanywa na serikali ya Tanzania ni fedha nyingi sana, trilioni 6.58. Lakini moja kati ya maneno ambayo yamekuwa nasemwa na watu ambao hawautukii mema mradi huu, wanasema kwamba kwa sababu mvua wakati mwingine zinakuwa sio za uhakika, inaweza kafika sasa mto huu haujapata maji ya kutosha na mitambo inaweza isizalishe umeme. Nataka uwathibitishie Watanzania kwamba hiyo ni propaganda ambayo haina nafasi.
Asante ndugu mtangazaji. Katika design za mabwawa kama haya, una design ukiangalia mahitaji yakoje, unakuwa na Uwezo wa bwawa kuzalisha kiwango fulani ambacho lazima kizalishwe hata liwe jambo gani, na hii imezingatiwa. Na katika kuzalisha kiwango cha hali ya juu, hata miaka miwili unaweza ukazalisha umeme bila kuwa na shida kubwa sana kwa kiwango ambacho kimezingatiwa kwamba lazima kipatikane.
Asante sana. Narudi tena kwenye teknolojia ya bwawa. Huko nyuma niliwahi kufanya mahojiano na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya wataalamu wa mradi huu, Mhandisi Leonard Masanja, ambaye sasa ni naibu katibu mkuu katika Wizara ya Nishati. Akasema kuna teknolojia mpya kabisa ya kisasa ambayo inatumika katika kwenda kuweka msingi wa bwawa hili kwa maana ya zege. Sasa nataka uambie hapa watazamaji, kwa sababu tunataka wajue uhalisia ni kwa namna gani ambavyo serikali yao inawajali, lakini pia inajali fedha za nchi. Ni teknolojia gani hiyo ambayo inaenda kuthibitisha kwamba bwawa hili si la kubomoka leo wala kesho, bali ni milele?
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema toka awali kwamba utafiti umefanyika wa kutosha kuhakikisha kwamba tunajenga bwawa ambalo ni imara. Lakini kingine cha ziada kwenye bwawa hili au ukuta wa bwawa huu hili ni kwamba tunatumia zege gumu. Zege gumu ambalo linashindiliwa kwa marola, makompakta kama unavyoona kwenye mabarabara. Inashindiliwa na madude, mashini nzito na inajengwa kwa haraka. Hiyo teknolojia imetumika kwa ajili ya kujenga hili bwawa kwa haraka. Ni kubwa mno. Bwawa haraka na iwe imara. Kwa hiyo hii zege gumu ambayo inaitwa roller compact concrete ndio inayotumika hapa, na pamoja na mambo ya utafiti uliofanya kuhakikisha kwamba ukubwa wake na kila kitu ambacho unaweza kukifanya kama sifa ya bwawa letu kimezingatia yote hayo.
Asante sana. Nataka tuende eneo jingine. Mradi huu ni mkubwa na hatujawahi kutekeleza hapa nchini. Kumefanyika utaratibu gani wa kuona kwamba vijana wahandisi, vijana ambao hawajapata uzoefu wa kazi, wanapata uzoefu hapa wa vitendo, ili kesho na kesho kutwa kama taifa tuna mradi huu tuwe na wataalamu wetu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niki recall historia ya kwangu mimi mwenyewe, nimepitia katika miradi hii nikijifunza kupitia TANESCO kwenye miradi iliyojengwa Mtera, Pangani na wapi. Na hapa pia kuna vijana ambao wako upande wa TECU, yani TANROADS Consulting Engineering Unit. Wapo vijana ambao tunafanya kazi nao na tunawapa experience yetu. Lakini wengine wanafanya kazi na makontrakta. Wako makontrakta wengi hapa. Vijana waliotoka chuo kikuu, waliotoka sehemu mbalimbali wanafanya makontrakta hawa, na mwishoni mwa siku wataweza hata kuwa na ujuzi na waweza kufanya kazi au kuajiriwa katika miradi kama hii sehemu nyingine.
Asante sana. Twende eneo jingine. Hapa tunapofanya mahojiano, watazamaji wanakuona. Wapo vijana katika vyuo vikuu, vyuo vya ufundi, wanataka wewe uwe role model wao. Wanajiuliza huyu mzee kapitia wapi na wapi mpaka leo anasimama anatoa elimu kwa taifa juu ya mradi mkubwa kama huu. Hebu waambie umepitia wapi, umesoma nini mpaka leo umeweza kuwa nguli katika ujenzi wa mabwawa?
Asante, si kama ni nguli kweli, lakini mimi ni mhandisi ambaye nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, digrii mbili pale nimesoma katika Water Resources Engineering. Nikafanya kazi TANESCO miaka zaidi ya 23, lakini nimejikita katika mambo haya ya hydropower. Lakini TANESCO imenipa nafasi ya kusimamia miradi kama hii, kama nilivyosema nyuma Mtera pamoja na hiyo New Pangani Falls, na kufanya utafiti mwingine unaohusiana na haya mambo haya. Lakini nimeweza kwenda nje pia kupata uzoefu kutoka nchi za Norway, Sweden, Finland na kwenda kwingine katika hii. Kwa hiyo TANESCO pamoja na taifa letu nifanya kazi kubwa ya kunifanya niwe kama nilivyo. Na mimi natamani hata wengine wote wapitie huko na hata kwangu niweze kufanya kuwapa uzoefu wangu.
Hebu waibie siri ya mafanikio mpaka umekwenda Norway, mpaka umejifunza. Hebu ambie tu kuna kitu gani ambacho wakizingatie ili kesho na kesho kutwa waweze kuvaa viatu vyako.
Ni kujituma na kuonyesha kwamba unaweza ukafanya kazi kama wanaofanya hata wenzetu wataalamu wa nje tu.
Sawa sawa. Upo katika kampuni ya ushauri wa kihandisi ya TECU ambayo ni TANROADS Engineering Consulting Unit. Na ukiangalia taifa hili limekuwa linapoteza fedha nyingi kwa sababu ya kutumia washauri wahandisi wa nje. Unadhani kama taifa tufanye nini ukiacha TECU? Kuna mikakati gani mingine mikubwa zaidi ifanyike ili tunapokuwa na miradi kama hii tuweze kuokoa fedha kama ambavyo TECU sasa imekuwa kinara katika kusimamia mradi huu kuhakikisha kwamba mkandarasi anatimiza majukumu yake bila ya kukwepa?
Asante ndugu mtangazaji, kwa kuwa wataalamu tunazalisha kila leo na wengine tupo wachache kama sisi ambao tuko hapa, Ni TECU iendelee na kazi kama hizi. Kuna vitu vingi vya kufanya vinavyohusiana na miradi kama hydropower hii. TECU inaweza ikaendelea hata miradi ambayo inabuniwa sasa hivi na ikaingia katika utekelezaji, TECU wakiwa wanaongoza, lakini katika kujaribu kuingiza vijana katika TECU kufanya kazi nao na nini, nao vijana wanapomaliza kupata uzoefu, waanzisha kampuni zao, waanza kufanya kazi kama hizi hizi. Na chuo kikuu pia kina consulting unit yake, naweza na chenyewe kushauriwa kuingia hata katika miradi ya namna hii, wakawa wanatoa nani ushauri.
Tunapoelekea mwishoni kabisa mwa kipindi hiki maalum, nataka uwaambie Watanzania mradi huu wa Julius Nyerere Hydro Power Project unakwenda kubadilisha namna gani uchumi wa Tanzania?
Uchumi kwa kweli ni mshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuamua kujenga huu mradi. Maana kama nilivyosema toka mwanzo, bila umeme maendeleo hayapo. Bila umeme maendeleo hayapo. Sasa umeme tutakuwa nao wa kumwaga, wa bei nzuri, au tuseme ni rahisi kwa maneno mengine, na kila anayependa kuanzisha kiwanda, anapenda kufanya kitu chochote ambacho kinahitaji power au energy, umeme utakuwepo na kutakuwa affordable, na hakika ita stimulate sehemu nyingi za uchumi, si kilimo, si viwanda, si hata mfundi wa kawaida wa mitaani.
Vema sana. Neno lako la mwisho kwa watazamaji na Watanzania wakijua kwamba wewe ndio nguli wa eneo la bwawa hili katika Julius Nyerere Hydro Power Project.
Naomba tu aendelee kutuunga mkono, kututia nguvu, kwa sababu hii kazi tumeanza kuifanya na tunakaa tutaimaliza katika muda unaotakiwa.
Mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa kipindi maalum ambapo umeweza kufuatilia nini ambacho kinaendelea katika mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Nilikuwa hapa na dam engineer, mhandisi ambaye anashughulikia ujenzi wa bwawa katika vile vipengele 9 vya mradi huu. Yeye amepewa kipengele kimoja, mhandisi Kamugenyi Luteganya. Mtazamaji wa TBC1, nachotaka kusema ni kwamba kwa hakika nchi hii inakwenda kupiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo. Kwa wale ambao wamefuatilia historia ya bara la Afrika, mwaka 1957 pale Ghana ilipopata uhuru chini ya uongozi wa waziri mkuu wa nchi hiyo Dr. Kwame Osagyefo Nkrumah, ilikuwa ni nchi ambaye ni hohehahe, na kwa kufahamu kwamba bila kuwa na nishati ambayo haina gharama, bila kuwa na nishati ambayo una uhakika, huwezi ukapata viwanda. Aliyekuwa waziri mkuu wa Ghana Mheshimiwa Dr. Osagyefo Kwame Nkrumah aliweza kujifunga kibwebwe na kutengeneza bwawa la Upper Volta ambalo linazalisha takribani megawati 1000 kwa miaka ya 60. Lakini baada ya kujenga bwawa lile, Ghana ilikwenda kuingia katika maendeleo makubwa sana ya kiviwanda na kuweza kujenga kiwanda kikubwa sana cha kuchakata madini ya aluminium, ambapo kabla ya kuweza kujenga bwawa la Upper Volta, Ghana ilikuwa inauza yale madini yakiwa ni ghafi na bila ya kuchakatwa na ikawa inapata hasara. Mtazamaji wa TBC1, mtangazaji wako Lugenzi Kabale, ninapofika mwisho hapa nataka nikuachie zawadi moja. Hapa nyuma unaweza ukaona maji ya mto Rufiji yanavyotiririka kwa madaha, yanavyotiririka kwa nguvu kabisa, yakikwambia kwamba yanafanya mazoezi ya kuweza kuzalisha megawati 2115. Lakini maji haya yana siri kubwa sana. Huu ni utajiri ambao nchi hii ilikuwa inapoteza. Mtazamaji, tazama utajiri huo. Kwa sasa nasema kwa heri.